Nimetoka kuongea na Hemedi PhD muda sio mrefu kuhusu Sarafu series ambayo mwakani itaanza kuruka, na wewe ni miongoni mwa main characters na Lulu pia ambaye bahati mbaya ndio hivyo tena ameenda jela, sio?
Yes.
Imekuwa affect vipi wewe personally hiyo situation ya Lulu kwenda jela na Sarafu series?
Sijajua with the production na mpango gani, kwa sababu karakta ya Lulu ni lazima isongee. Umeshaona, na Lulu na mimi karakta zetu zilikuwa zinagongana sana. Kwa hiyo sijajua mimi karakta yangu inawezaje kusogea mbele bila ya Lulu kuwepo.
Oh, okay.
Umeshaona? Na sijajua ile karakta ya Lulu pia inawezaje kuweza kusogea mbele, kwa sababu everything yote iko tayari recorded. Umeshaona? Lakini sijasikia hicho kikiongelewa or anything, kwa hiyo nadhani lazima kutakuwa kuna plan. Lakini as a person kama friend wa Lulu, kwa sababu nakumbuka mimi namjua Lulu way before yani ya umaarufu. Na simaanishi kwamba eti namjua kwa kumuona kwenye TV. Ni tunajuana kabla ya mimi hata kuwa maarufu.
Oh.
Nakumbuka nilikuwa nafanya kazi kwa Raki pale, yeye alikuwa anakuja pale. Nakumbuka hata kipindi hata ametoka ile mwaka wa kwanza ule ambao alikuwa amewekwa ndani, hata alivyotoka nilikuwa niko naye pale, alikuwa anakuja kuact, kuna movie fulani hivi ilikuwa inaitwa God's nini ile, ilikuwa something something God's, kuna kitu fulani ambayo aliact movie fulani, nadhani hata na Mama Kanumba alikuwepo kipindi hicho.
Yeah. Mm-hmm.
Kwa hiyo nilikuwepo pale, tuliongea sana, tukawa marafiki, umeshaona. Wakati mimi ndo naanza kwenda jeshini, kwa sababu nakumbuka nimeongea Lulu pale akawa anacheka kipindi kile na jeshini sijui nini, alafu mimi ndo nikaondoka miezi yangu ile.
Hivi ndio kwa kipindi hicho eh?
Ndo kipindi hicho. Kwa hiyo mimi niliposepa ndo nikaja nikarudi, tukaendelea kuongea baadaye and stuff.
Okay.
Kwa hiyo we were friends, umeona. Kwa hiyo kitu kama hiki mimi nilikichukulia different, umeshaona. Hata kwenye post zangu nilizoziweka, niliweka post ya Kanumba, nikaweka post ya Lulu, nianza ya Lulu, umeshaona. Nikawa sina haja ya kuongea chochote kuhusiana na situation ya Lulu, kwa sababu Lulu anaielewa situation yake, umeshaona. Ni kitu ambacho kidogo kidogo tumeshakiongea mara nyingi, umeshaona. Sidhani kama kuna situation kuna haja ya kukiongelea sana, umeshaona, kwa sababu anaelewa nini kilifanyika. Mimi tunaweza kusema sio kama nilichofurahi, nilichoshukuru ni kwamba ili jambo limeisha, umeshaona.
Yeah.
At last, unanipata?
Kweli.
At last limeisha. Yani ni maana nikaandika situation kwamba sasa Kanumba, you can rest in peace, umeshaona.
Yeah.
Na sasa Mama Kanumba, una uwezo wa kupata amani ya moyo, tukasonga mbele na mambo mengine, umeshanipata.
Kweli.
At last ili jambo limeisha, kwa sababu lilikuwa, unajua, linakula imani yako kokote. Kama Lulu alikuwa anaweza kwenda, alikuwa anawaza ili swala lina nini.
5 years anawaza the same shit.
Yes, umeshaona. Hebu niambie, how do you proceed na kitu kama hicho?
Yeah. Yeah.
Umeshaona? Yani unaweza ukashindwa, kuna vitu unatamani hata usafiri, umeshaona. Sidhani kama alikuwa anaweza kusafiri kwenda nje ya nchi zaidi ya miezi 3, umeshanipata? No, una kesi ya mauaji, unatakiwa uwepo hapa ndani ya mwezi mmoja, hutaki kuondoka, umeshanipata?
Yeah. Yeah.
Kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo inamkabili, anashindwa kufanya vitu vingi sana, umeshaona. Mimi mwenyewe nikaanza kusikiliza kesi, nikaona vitu vinaenda hivi, nikasema da, mimi nikasema mwenyewe kimoyo, if at least wakitupa tu miaka 3 ili swala likaisha, nitashukuru Mungu. Kwa kesi nilivyoifuatilia, I love law, mimi napenda law sana. Kwa nikifuatilia vitu kama hivi nikawa na read, na mimi nikaanza kutoa hukumu zangu nini kutokana na vitu ninavyosikiliza mahakamani, umeshaona.
Okay.
Nikisoma hivi makala, kuna kitu gani kimetokea leo, wakili amesema nini leo, wakili wa serikali kasema nini, nafuatilia na nikaona most of it at least okay, inaenda vizuri.
Yeah. Yeah.
Okay, kuna kuelekea, ana uwezo wa kutoka hivi hivi, umeshanipata?
Yeah.
Sababu hata wakili wa serikali kwa inaonekana kidogo is fair, umeshanipata? Nikasema basi wanaweza katoka hivi. Kwa hiyo nikawa mimi nimempa miaka, kwangu nilikuwa nimempa 3.
Oh.
Ilipotoka 2 nikasema thanks God, umeshaona, nikashukuru. Watu wengine ndo hawa awe na kuna mwingine leo, kuna watu waliongea sana, oh, Idris bana nawe unakuwa snitch, si unakuwa nini? Dr. Cheni ndo alikuwa anaenda kila siku mahakamani. Caption yake aliandika nini wakati amepost? Tumshukuru Mungu. Umeshanipata? Huyo ni yule alikuwa anaenda mahakamani. Nyinyi ambao hata mahakamani hamjafika, mnapiga piga mikelele kila siku. Hata show support na love ya kwenda kumwona kila siku, wakati yuko hapa nje hayupo. Huyo sasa amewekwa ndani, mtaenda? Umeshaona? No, kuna watu inabidi tutafute sehemu loophole ya ugomvi na nini.
Yeah.
We have to thank God ili jambo limeisha. Umeshaona? Mama Kanumba mmemsikia naye alivyoongea. Alikuwa anatamani hata iwe 5.
Yeah.
Umeshanipata?
Baba yake alisema miaka 15.
Ona.
So miwili is fair na ni huruma.
Very much.
Yeah.
Kabisa, very much. Mimi naona it. Mimi nachoshukuru sio miaka. Mimi nachoshukuru ni jambo kuisha.
Maisha.
Umeshaona? Hilo ndo mimi ninaloshukuru, kuwa na amani ya moyo. That is the biggest thing ever yani.
Okay.
Kunaweza kukawa kuna vita siku ya nini, lakini Amani ya moyo is the first thing. Bila kuwa na amani ya moyo huwezi kusonga mbele. Kwa hiyo tushukuru Mwenyezi Mungu na tumuombee sana na ni Lulu aweze kumaliza huu muda wake, na tuombe tena aweze kupunguziwa, kwa sababu she's a good girl, umeshaona. Na ukiwa na tabia nzuri kule ndani obviously unapunguziwaga siku.
Yeah.
Kwa hiyo tuombe Mungu aweze kupunguziwa, au hata rais akiamka tu siku akasema jamani mtoeni. Mimi nitashukuru zaidi, nitakuwa wa kwanza pale getini kwenda kumpokea.
Yeah.
Yaani tuombe tu itakuwa vipi, lakini all in all najua kabla sasa sijaenda Hollywood, nitaenda kumsalimia more than once or twice.
Okay. Lini unaenda Hollywood?
Nategemea kwenda before ya nanili before March, kwa sababu natakiwa tuanze kushoot March.
Okay.
Kwa nategemea kwenda before March.
Oh.
Kwa hiyo nadhani kwenye January au mpaka February hapa kati natakiwa na nimeondoka. Alafu kabla ya March niwe nimesharudi, alafu niondoke tena.